Ambayo anajitokeza katika sehemu nyingi za dunia na hata maeneo ya Afrika. Wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Huko Uganda kulikuwa na uchaguzi mkuu na tume ya uchaguzi nchini Uganda imemtangaza Yoweri Kaguta Museveni kuwa rais. Kumbuka ameongoza kwa zaidi ya miaka 35, atapiga mingine mitano, na amesema hata kwa mpole wakati huu anasema ameshinda kihalali, lakini jumuiya ya kimataifa ilikuwa inatilia shaka namna uchaguzi huo ulivyoendeshwa. Alipata kura milioni 5.8 na wa pili alikuwa Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine ambaye alipata kura milioni 3.4. Bobi Wine amekataa matokeo hayo akisema kwamba yalikumbwa na udanganyifu mkubwa, lakini ndio hivyo siasa na wanasiasa. Leo tutajadili mengine ambayo vile vile ni muhimu katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Kumekuwa na shughuli chungu nzima ama suala la ugaidi katika maeneo tofauti, lakini nini husababisha ugaidi? Umesikia masuala ya itikadi kali, na ndio sababu leo tutajadili suala hili la kukabiliana na itikadi kali, na tuna wataalamu ambao watatusaidia kuchambua suala hili. Tunaye ndugu Jack Ombaka, huyu anatoka katika shirika la NCTC ambalo inakabiliana na hili tatizo la ugaidi, mbali na kwamba linashughulika kuhakikisha kwamba itikadi kali zinazimwa ama kupozwa. Jack, hali namna gani? Habari ya shughuli?
Salama sana watazamaji, shughuli ni shwari, karibuni.
Naam. Naam. Naam, vile vile katika studio za I&M kule jijini Nairobi tunaye ndugu Ochola, Robert Ochola, anaitwa Robo huyu, ni mwanaharakati wa mambo mengi, vijana, mashirika ya kijamii. Amekuwa nakutana na vijana na kukabiliana nao kuwashauri kuhusiana na masuala haya ya itikadi kali. Hali namna gani? Habari za leo?
Shukran sana kwa kunikaribisha leo, na hali iko shwari. Tunapambana na tumetoka tu kuangazia miaka 2 since ile Riverside ifanyike.
Naam. Naam, asante sana, tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Na watu wanapojihusisha na shughuli kama hizi, wakati mwingine wanahitaji suala la kisaikolojia kuangaliwa ikiwa kisaikolojia wako sawasawa. Na tunaye ndugu Githua Oscar ambaye ni daktari ambaye anashughulikia masuala haya ya akili za watu na kadhalika. Hali namna gani ndugu Oscar?
Asante sana kwa kunikaribisha. Shughuli ni njema, tumefurahi sana. Jumapili njema pia. Asante.
Naam, asante sana. Labda tuanze na Bwana Ombaka, manake wewe ni mwanamikakati kabisa, unajua wewe ndio serikali sasa. Nataka kujua kwa maoni yako kwanza, kwa ufupi zaidi, unafikiria hili tatizo la ugaidi ni kubwa kiasi gani?
Asante sana Bwana Paul Nabiswa kwa kunipa wakati huu ili nieleze kwa kina kabisa hili swala la ugaidi na itikadi kali.
Naam.
Kwa kweli hili swala la itikadi kali limekita mizizi katika mazingira yetu, na kama serikali lazima tuhakikishe ya kwamba hili swala tumeifanyia yale yote ambayo yanawezekana. Kwa mfano, vijana wengi wamepotoshwa na hizi itikadi kali, ndio maana tutasema ya kwamba imesambaa, na hata ukiona kabla nikuje hapa kipindi ambacho kilikuwa kimetangulia, walikuwa wanaongelea maneno ya watoto shuleni, kupiga walimu, kudunga visu walimu. Hiyo inaonyesha ya kwamba hili swala limekita mizizi katika mazingira yetu.
Naam, kabla ya kuwekwa kwenye mambo ya akili tuende kwa ndugu Ochola. Ochola, hawa vijana ambao pengine wanajihusisha na itikadi kali, wewe umekuwa unakutana nao, nini ndio kinafanya kwamba wanajihusisha na haya masuala, wanaamua kuchukia watu, wanaamua kubebea watu visu, wanaamua kuingia kwa mambo ya ugaidi? Wewe umekutana nao moja kwa moja, ukuwa pembeni, wewe peke yako na yeye, anakuambiaje nini kinawafanya, kinawasukuma kushiriki katika mambo kama haya?
Asante sana Paul. Na kuna njia mingi sana ambayo vijana wanatumia kuingizwa na kujiingiza kuhusika na hii mambo ya ugaidi. Na vile nilikuwa nimesema awali, ni jana tulikuwa tunaangazia miaka 2 kuanzia ile tendo la ugaidi ya Riverside Drive ifanyike. Na ukiangalia hata ule mtu alikuja kwa sura ya Riverside ilikuwa ni kijana alikuwa anaitwa James Odu Cobra, kijana mdogo sana. So unaona hao vijana vitu wanaingilia pande hii, wanakuja wanadhulumu vijana wenzao. Na kuna njia mingi sana vijana wanatumika ama kutumiwa kuingia. Kuna mambo na ukiangalia elimu, wale vijana wanatoka shuleni mapema, school dropout, au ni vijana kuangalia sana. Kuna wale wanatumia miadarati, vijana wa kuangalia sana. Kuna wale hawajihusishi na chochote ya kijamii, au ni vijana wa kuangalia sana. Kuna pia maudhui ya uongo na fikra za utatanishi, hiyo wanaita extremism. Wanaingizwa vitu kwa akili, wanadanganywa hapa na pale, na wakati ile mizizi itakita ndani ya kichwa, hapo ndo wapata kijana kumrudisha hii pande nyingine na kuwa ngumu. Kuna pia kujihusisha na ujambazi, ulaghai hapa na pale.
Naam.
Na pia kuna wale wanatoka kwenye jamii zimesambaratika, ama kwa kizungu wanasema broken families. Alafu ile kubwa pia sana, kuna ushawishi mbaya kutoka kwa marafiki ama pia pressure. Moja peke yake kijana akiwa nayo haimaanishi atajihusisha na hizo vikundi, lakini ukiunganisha mbili ama tatu, ukiangalia kijana vizuri, ujue yuko kwa mkondo mbaya sana ya kuja kuchukuliwa kujihusisha na hiyo. Alafu ukiangalia upotevu wa nidhamu, kukosa subra, hizo zote zinachangia, na zote kijana akiwa na mbili ama tatu, hapo ndio rahisi ajiungize na ajihusishe na hizi vikundi za kigaidi.
Naam, asante sana. Daktari Githua, wewe unasemaje? Kwa sababu hawa vijana kwa mfano, unasikia vijana wameenda kule Somalia, wamejiunga na wapiganaji pengine wa Al-Shabaab ama makundi mengine, na hata wakati mwingine unapata habari watu wanakwenda mpaka Syria. Nilitaka kujua ikiwa hawa vijana mnazungumza nao kwa mfano, wanakuambia nini? Wanatoa habari zote kuhusu mambo yalivyokuwa, ama wanaficha ficha kwanza, ama watakuwa wanakupatia leo nusu ya hoja, kesho yake wanapanua mpaka mwisho? Inakuwaje?
Kwanza kabisa asante sana kwa kunialika huku Bwana Paul, na mambo ambayo tunazungumzia ni ya muhimu sana kwa sababu nchini kwetu asilimia ya watu 70% ya watu wote Kenya ni watu ambao tunaweza kuwaita vijana. Na tukifikiria sana yale mambo ambayo yanachangia, nikitaka kuwaunga wenzangu Bwana Ombaka na Bwana Ochola, ni ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanachangia hawa vijana kwenda kule. Hata tukiwazungumzia huwa wanatuambia tena ya kwamba familia zao pengine hawakuwa na upendo ambao walikuwa wakitaka kupata kutoka kwa baba zao, na sana sana hilo ni pango kubwa ambalo liko kuhusiana na akina baba. Sana sana unaona mama yuko anang'ang'ana na mtoto, lakini akina baba shida kubwa kule kunayo. Pia tukiangalia kwa upande wa mashule, na sitaendelea ndani sana kwa haya mambo, lakini naweza kuambia kwamba kuna kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni identity, sijui tunasemaje kwa Kiswahili.
Kama tu utambulisho.
Utambulisho, ndio utambulisho. Sana sana unapata ya kwamba vijana siku hizi hawana utambulisho, ndio maana wataenda kwa mtandao kujaribu kuangalia mimi ni nani, hata hatujijui kwa kijamii, hatuna zile values, hatuna zile nidhamu, hakuna kitu ambacho tumeshikilia ambacho kinaweza kutuonyesha mbele wala nyuma. Lakini kuja kwa kujibu swali lako kuhusu wanatuambia nini ama wanachukua muda gani, kwa kweli hata Bwana Ombaka anaweza thibitisha kwamba wakirudi kutoka kule nje ambako walikuwa wamebadilishwa wakaenda wakajiunga na vikundi hivi, inawachukua muda mrefu sana ili wafunguke kabisa. Lakini ni muhimu watazamaji wajue kwamba usipowazungumzia kwa upendo ama kwa utulivu, ama usipowazungumzia kwa njia ambayo inaonyesha kwamba hutaki kuwaumiza ama kuangamiza, hawatafunguka na hawatakuambia mambo yote. Tumepata hii experience sana, tumeshaangalia, tumezungumza nao, na wengine kunao ambao wameanza kufunguka baada ya miaka hata 3 ya kukaa nao. Lakini ni hiki kitu ambacho wanaona ndani yetu, wanaona hawa majamaa ni watu ambao wanatusikiza, wanazungumza lugha yetu, wanapenda nchi yetu. Kwa hivyo pengine naweza sema sio kitu ambacho kinafanyika usiku mmoja ama siku moja mnakaa chini mnazungumza wanasema yote, lakini mambo yote hutokea baada ya muda mrefu. Asante.
Na Bwana Ombaka, wewe ndio kiongozi wa hii mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana wanasafishwa nia, ikiwa walikuwa wameua watu, ikiwa walikuwa wamejihusisha kwa mambo ambayo ni maovu katika jamii, wanakuwa watu wazuri. Unasemaje, unakuwa na changamoto gani kwanza wakati unaanza kabiliana nao kwa mara ya kwanza na mpaka wafanye wawe watu wazuri na hata waingiliane tena na jamii?
Kwanza kabisa ni vizuri kuelewa ya kwamba hawa ni vijana ambao wengi wao ni wale wamepotoshwa, na katika ile hali ya kupotoshwa kuna ile ubinadamu ambao wao hupoteza kabisa. Wamepelekwa katika trainings, hawana ubinadamu. Ndio maana utawasikia wengine wakisema ya kwamba wakifanya haya matukio wao hufanya katika ile hali ambayo haiwezi ikaeleweka, unyama kabisa. Kwa hivyo wakati wanakuja kwetu, jambo la kwanza ambalo tunajaribu sana kufanya ni kueleza ya kwamba sisi sote ni binadamu. Lazima tulete ule ubinadamu karibu, lazima tulete upendo. Na jambo la busara ambalo tumefanya kwa muda mrefu ni kuhakikisha ya kwamba wametuamini. Ni vigumu sana hawa vijana ambao wametoka sehemu hizo zingine kuja haswa Somali, ni vigumu sana wao kuamini serikali. Kwa hivyo wakiona ya kwamba kuna kikundi ambacho kiko tayari kuwakaribisha, kuwasikiza na kuhakikisha ya kwamba ile hali ya uaminifu umefikiwa.
Naam.
Hii hali ya uaminifu inahitaji watu ambao kweli wametrain vizuri, wanawaelewa na wanajiweka katika ile hali yao pale, na mara nyingi wao hufunguka. Vile mwenzangu Daktari Githua amesema, muda huwa ni tofauti. Kuna wale watafunguka baada ya muda mfupi, kuna wengine watachukua wakijaribu kuangalia kwa undani hawa watu kweli ni waaminifu, wanasema yale ambayo watafanya yale ambayo wanasema. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi.
Na tukua bado hapo hapo, maanake tunapozungumzia vijana ni kwa maana ya kina dada na wanaume. Je, kina dada pia wanajihusisha katika haya mambo, na ikiwa wanajihusisha, vile mnazungumza nao, wanawezawezaje kuingia katika hali hiyo? Kwa mfano kina dada, kwa mfano, je, mmepatana nao kwamba wamejihusisha na haya makundi ya kigaidi?
Asante sana Bwana Paul Nabiswa. Kwanza kabisa tumeona kweli kina dada pia wakijihusisha katika haya maneno ya ugaidi, lakini kwa wasichana, kwa kina dada ni sura tofauti kidogo. Wao kujiunga na haya vikundi vya magaidi ni tofauti kidogo ukilinganisha na vijana wa kiume. Kwanza wasichana wale ambao tumefanyafanya na wao, utapata ya kwamba maneno ya mapenzi, love, kijana msichana ni yule mtu ambaye anaweza akaacha shule na kimbie kwenda kuishi na rafiki yake wa kiume. Kwa hivyo tunapata ya kwamba yale mambo ambayo yanafanya wasichana wengi pia kupotoshwa ni kwamba kuna wale wamevuka pale kwa sababu alikuwa anapenda huyu kijana, huyu kijana akaingia na maneno, akaingia na kujihusisha na vikundi kama ya Al-Shabaab na ameenda Somali na anataka kumfuata Somali, hasipomfuata Somali yule kijana atampa talaka. Sasa unapata yule kijana kwa kumpenda huyu kijana mwenzake anamfuata pale. Na vile vile tunapata ya kwamba wasichana pia kuna Wale ambao vile mwenzangu amesema identity, wanataka waeleweke vizuri, pia utapata wakienda pale. Na kuna pile wale wengine pia wanasema ya kwamba sisi tunataka kwenda kusoma dini, hii dini ambayo tunapata hapa sio halisi, sio dini ya kunitosha mimi. Kwa hivyo anataka aende pale kwa kuangalia ya kwamba anaweza akapata dini ya kutosha. Kwa hivyo wakati tunashughulikia wasichana na tuna pia maofisa ambao wanashughulikia wasichana, kuna utaratibu fulani ambao tunafuata kwa sababu shida zao ni nyingi kushinda vijana wa kiume.
Roba, nilitaka kujua manake wewe umekuwa na vijana sana mitaani, Kibra, maeneo ya Majengo na kadhalika, katika utafiti wako hawa vijana kwa mfano wazazi wao wanasemaje wakati wanasikia watoto wao pengine wamechukua misimamo mikali, wamepotea, wanajihusisha na masuala ambayo ni hatari katika jamii? Wazee wao ama wazazi wanasemaje kuwahusu?
Paul, ndakuambia kwa ukweli na kwa undani, kuna wazazi aina mbili. Kuna wale wazazi hao wenyewe wanajihusisha kwenye hizo mambo za ugaidi, na pia hao wanasukuma vijana wao waende wajihusishe. Hata nafikiria Jack pia anaweza kubaliana na mimi. Na pia kuna wale wazazi hawajui chochote kile vijana wao wanafanya. Au wako nyumbani, anaona kijana wake yuko sawa, pengine aone kijana amebadilika kidogo hapa na pale, alafu kidogo kijana anapotea, alafu anasikia kijana yuko alisafiri maybe Somalia ama hata Syria kujiunga na hizi vikundi vya ugaidi. Unapata kuna wale wazazi wanaumia, na kuna wazazi wale hata wamekuja wakashikwa na maugonjwa kama za shinikisho, pressure. Kuna wazazi wale wamekuja hata wakaaga dunia juu ya vitu walikuja kugundua vijana wanafanya. Kuna wazazi wanalia sana, na hata tunaweza angalia na mwanasaikolojia mwenzetu atakwambia kuna wamama wameendea na wanaumia kiroho sana na kiakili. Kuna wale hata wamekuja wakakuwa na akili punguani kwa sababu ya vitu vijana wanafanya. Lakini kuna wale, usisahau, wale wameshinikiza vijana wao na wamesukuma vijana wao wakenda wakajihusisha na hii. So wazazi pia wako pande mbili. Na vile Mr. Githu alisema kuna familia kuvunjika, kusambaratika. Kuna wanaume hawahusiki kabisa na kulea vijana wao. Akina baba wameacha jamii zimesambaratika na mwacha akina mama. Na kijana mvulana kuna wakati akishafika, especially tunasema teenager, anakuja anatafuta hiyo identity kutoka kwa baba. Akikosa, unapata wa magaidi ndio wanakuja wanajaza hiyo pengo, na hapo ndio wapata vijana wanapotezwa na wanawacha kina mama wakiumia tena vibaya sana. Kuna wamama wanaumia na wanahitaji wanasaikolojia wakuja wahudumie kwa haraka sana. Wamama wamepoteza maisha yao, afya zao zimekuwa duni juu ya vitu wamekuja wakagundua vijana wamefanya wakijiunga na hizi vikundi.
Naam, asante sana, shikilia hapo. Kwa Bwana Githua, daktari, umesikia vile Roba amesema kwamba wazazi vile vile wana nafasi muhimu. Ikiwa mtoto amekubali kwa mfano kurejea, alikuwa katika shughuli za kivita ama na kadhalika, mnafanyaje? Hawa wazazi wao pia wanakubali kwamba wapatiwe yale mafunzo ya kisaikolojia na kadhalika, ama mnafanya tuna watoto alafu wazazi wajipange mbele mbele?
Hilo ni swali la muhimu sana tena sana, kwa sababu hakuna vile unaweza kumchukua huyu pengine nikimuita mgonjwa peke yake na umtibu peke yake. Itikadi kali ni ugonjwa ambao umeingia katika kila sekta ya jamii. Kwa hivyo tukimshikilia yule kijana tuanze kumfunza ama kutembea na yeye, lazima tuchukue mama yake na wazazi wake na pengine hata majirani zake, ili tuzungumze nao pia, tufanye nao shughuli ambazo zitawafanya itikadi ziondoke, tuzungumze nao, tujue nini kilichofanya waingie, alafu tunawaangalia, tunawafuata, tunashirikiana nao. Kazi ambayo tumefanya ambayo wakati tulikuwa tukianza hatukuwa tunajua sana kama itafanya kazi, lakini tumeona ya kwamba huu upendo ambao Bwana Ombaka amezungumzia, Robo amezungumzia pia uchungu ambao wako nao. Shida ya itikadi kali ni moja, Bwana Paul, ukiniruhusu, ya kwamba watu sana sana wanaangazia kitendo cha ugaidi, lakini wanasahau ya kwamba kabla ya mtu kuchukua silaha na kufanya kitu, fikra zake ndizo ambazo zimeathiriwa na zimetumiwa. Kwa hivyo ndio maana lazima tuwe pale, tuzungumze nao, tujaribu kuwatoa katika kufikiria haya mambo ambayo ni makali makali ambayo wako nayo, na pengine kuwarejesha kuwa raia ambao wanaweza kufanya mambo mazuri huku nchini.
Na kumekuwa na suala la teknolojia ambalo watu wanasema kwamba hata haya makundi ya kigaidi yanatumia sana, wako mbele katika haya mambo ya teknohama. Bwana Ombaka, nataka kuuliza, maanake kuna watu wamekuwa wanarudi, vijana wanarudi kutoka maeneo hayo ya Somalia na kadhalika, pengine kama anatutazama wakati huu, unafikiria wewe unaweza kumhakikishia kwamba akirudi Kenya atakuwa salama?
Hey, Bwana Paul Nabiswa, hilo ni swali nzito sana, lakini kwa kinagaubaga tu nitasema ya kwamba kabla marehemu alikuwa anaita huyu waziri Nkaissery, kabla atuage, alikuwa amepeana amnesty wakati fulani kuwahimiza wale vijana warudi na wapewe mwelekeo mzuri. Na hapo ndipo tulianza hiki kikao, hiki kikundi ambacho kinahudumia vijana kama hao. Kwa hivyo kurejea katika swali lako ni kusema ya kwamba kama serikali tuko tayari sana kuwapokea hawa vijana. Na nikiongea hivi tuwasema ya kwamba tushawapokea wengine ambao kweli tunawahudumia. Na vile vile Robo alisema kuna wakina mama ambao wametusaidia kabisa kuhakikisha kwamba hao vijana wamekabidhiwa katika mikono ya serikali, kuhakikisha ya kwamba wamepitia ile utaratibu ambao tumeweka. Kwa hivyo wale ambao wananiangalia katika popote walipo, kwa sababu ya teknolojia, kuna wale wako ng'ambo, kuna wale tungependa kuhakikishia ya kwamba kabla tumalize hiki kipindi tutaacha namba yetu ya ofisi kwa wazazi, kwa wale wanatusikiza, vijana ambao wanataka usaidizi, serikali iko tayari kuwakubali na kuwaelekeza kwa mwendo mzuri sana. Kwa hivyo wanakaribishwa.
Na kabla tukua bado leo nitakuuliza maswali magumu kidogo. Kuna hawa vijana ama watu wamekuwa wanaogopa ile nini tawi la polisi ambao wanaitwa ATPU ambao ni wanakabiliana na ugaidi, kwamba wakikupata wanakumaliza kulingana na namna gumzo zilivyokuwa hapo awali. Je, mnafanya na kazi na ATPU siku hizi ili watu wasiogope sana?
Asante sana Bwana Paul. Kama ningekuwa mwanasiasa ningesema huko kwa ground vitu ni tofauti, vitu vichenjanga. Lakini kwa sababu mimi si mwanasiasa, wacha niseme ya kwamba maneno yamebadilika.
Naam.
Hawa wenzetu kutoka ATPU kweli wamebadilika.
Naam. Ndio.
Wametusaidia haswa kutukabidhi hawa vijana ambao wameshikwa. Na kabla nijibu hili swali kwa kindani, kumbuka kuna aina kama tatu ya vijana ambao tunashughulikia.
Naam.
Kuna wale vijana ambao kwa sababu ya huu uoga ya kwamba wakishikwa na ATPU maneno yao kwisha. Ningependa kusema ya kwamba hayo yalikuwa ni mambo ya kitambo, maneno yamebadilika saa hizi. Kwa hivyo wanakuja ndani, wanakuja huku nchini na wanajificha jificha pale, na tukitumia watu kama wakina Robo, wale mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pale mashinani, hawa vijana wanajitokeza polepole pole. Kuna vile vile wale ambao wanasarenda, wanajikabidhi katika kwa makundi yetu ya yani zile KDF, ATP, wanajikabidhi wao wenyewe, wamesarenda. Hao vijana pia wanakabidhiwa huku kwetu ili tuwahusishe katika huu huduma ya kuwa rehabilitate. Na vile vile kuna wale vijana ambao wanaenda kwa mabishop, masheikh, maimam, wanapokezwa pale na wao pia wanaletwa kwetu. Na hayo yote yanafanyika kwa sababu ya uhusiano mzuri ambao sisi kama NCTC na ATPU imehakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja.
La kumalizia ni kusema ya kwamba wakati hawa vijana wamekabidhiwa kwetu, hatusemi ya kwamba sasa wao ni weupe kama pamba, hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanyiwa. Kuna wale ambao lazima tuwakague, lazima tuhakikishe ya kwamba yale ambayo wanatuambia ni ya ukweli, na ikiwa tutathibitisha ya kwamba kuna makosa ambayo walifanya na wakakiri ya kwamba walifanya, mkono wa sheria utachukua mwelekeo wake, na hapo tutawapata wakiwa kule katika magereza, ili tuendelee na hili shughuli yetu.
Naam, asante sana. Kabla tuchukue mapumziko, tunajadili swala hili la kabili itikadi kali. Tunaye ndugu Jack Ombaka kutoka NCTC, alafu vile vile tunaye mwanasaikolojia Daktari Githua Oscar, hali kadhalika tunaye Bwana Robert Ochola ambaye amekuwa akikutana na vijana na ni mtu wa mashirika ya kijamii. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko halafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.